Ninakukaribisha ndugu mtazamaji, mpenzi wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Tunaendelea na tafakari yetu ya siku tukiwa na somo la wakati wa Bwana. Tunaendelea na kitabu chetu cha Yohana Mtakatifu, tunasoma sura ile ya 11 ambapo tunakwenda kuanza katika mstari wa 21 na kuendelea. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu hangelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Na kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Wow. Haya ni maneno mazito sana. Haya, huyu Martha anamwambia Yesu, Bwana, ungekuwepo, ninachojua ndugu yangu asingekufa. Alimwambia vile kwa sababu walimwamini Yesu. Kwa sababu waliona Yesu amefanya miujiza mingi, waliona Yesu ametenda, ameponya wagonjwa, ameponya, amefanya mambo mengi. Kwa hiyo wakawa wameamini kwamba Mungu anaweza. Na hata jinsi ambavyo Mariamu alivyobadilishwa na mambo mengineo mengi. Kwa hiyo walijua, walikuwa na tumaini katika Yesu, wakijua kwamba Yesu anaweza kufanya. Ndio maana hapo anamwambia kama ungelikuwepo, najua ndugu yangu mimi asingekufa, kwa sababu alijua kwamba Yesu angefanya kitu. Lakini Yesu akamwambia wala tu usiogope, ndugu yako atafufuka. Akamwambia yes, nafahamu kwa sababu kuna ufufuo, atafufuka wakati ule wa kiyama, hiyo mimi nafahamu. Lakini sasa tumemkosa ndugu yetu, ndugu yetu tulikuwa tunampenda, tungeendelea kuishi naye, kwanza alikuwa bado ni kijana mdogo. Yesu akaona huyu hajanielewa, ndio akamwambia wala sio wakati wa ufufuo Bwana, wakati huo mimi ndio huo ufufuo, kwa maana mimi ndio nimebeba uzima ndani yangu. Mimi nimebeba ufufuo Bwana, naweza nikafufua, naweza kusimamisha jambo ambalo lilikuwa halipo, naweza kusimamisha kitu kilichokuwa kimeharibika. Kama ni ndoa yako ilikuwa imekufa, inaweza ikasimamishwa tena utakapotambua kwamba Yesu Kristo ndio huo ufufuo. Kwa hiyo Yesu akawa anajaribu kumweleza Martha. Martha yeye kama vile aelewa, anasema Bwana mimi ndio ufufuo huo, na ni kwamba mimi mtu akiishi ndani yangu, akiishi na mimi, hatakufa, ataishi milele. Hayo maneno yalikuwa ni kama vile yanakuwa magumu masikioni kwa Martha, kwa sababu walikuwa wamezoea kwamba ni mtu anazaliwa, anaishi, anakufa, na ndio walikuwa wanafahamu kabisa kwamba kuna kiama ambapo watu watafufuka. Lakini sasa hii story huyu Yesu anaelezea kwamba yeye ndio ufufuo, kwamba mtu akiishi ndani yake, akiishi na yeye, ndio hatakufa. Ikawa ni kama kigugumizi na uzito fulani katika kuelewa. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi wanadamu. Tumejifunza mambo mengi hapa kuhusiana hata na maisha yetu sisi wenyewe, kwamba ni jinsi gani maisha yetu yanaweza yakawa, ama vitu vyetu vinaweza vikawa vinakufa, lakini kumbe Mungu anataka kujichukulia utukufu. Na mimi nataka niseme kitu kimoja. Yesu hapa amejithibitisha kwamba yeye ndio huo ufufuo, kwamba ndani yake kuna huo uzima. Na hapa alikuwa anamwambia tu Martha kwamba mimi ndio huo ndio uzima, mimi ndio ufufuo, kwamba mimi kwa sababu nimeshakanyaga hapa hakuna mauti tena. Maana yake ni kitu gani? Mahali popote, katika jambo lolote, iwe ni kazi yako, iwe ni ndoa yako, iwe ni watoto wako, iwe ni maisha yako, iwe ni biashara yako, iwe ni chochote kinachokuhusu, wakati ambapo utakuwa umeitoa nafasi ya kumruhusu Yesu Kristo akaingia hapo akakaa akawa Bwana na mtawala, mauti huondoka. Kwa maana kama biashara zako zilikuwa zinazaliwa na kufa, hazitakufa tena. Kama ulikuwa wewe kazi ni wa kuajiriwa na kufukuzwa, utakapokuwa umemkaribisha Yesu akawa Bwana na mtawala kwenye kazi yako, hautafukuzwa tena. Kama ni kwenye ndoa mlikuwa mnapigana kila siku, wapigwa kila siku, utakapomkaribisha Yesu kwenye ndoa yako hautapigwa tena wala hautafukuzwa. Kama ni kwa watoto wako, watoto wako wamekushinda, watoto wako hawawezekaniki, mpaka mwisho unaanza kuwaita majina asiyofaa, ambapo wakati mwingine wazazi, na hili ngoja niliseme japo haliko kwenye somo hili, lakini kwa sababu nimegusa eneo hilo nilisema, unafika mahali unaanza kumtukana mtoto, unaanza kumpa majina mtoto mabaya, unamwambia mtoto mbwa wewe, unamwambia sasa wewe unapomwambia mtoto kwamba ni mbwa yeye, na unajua umbwa inaashiria uzinzi.
Kesho mtoto anapokuwa amekuwa aka ni katoto kadogo na katukana hivi, kwa sababu tu kamezurura zurura kwa kakusikia, unaambia mbwa wewe njoo hapa. Aha. Kesho atakapokuwa mkubwa akaanza kuzurura kama mbwa, utamlaumu nani? Na wewe ndio umepanda hiyo mbegu ndani yake. Unaita watoto majeni, mshenzi wewe, sijui. Mtoto unamuita mshenzi, akiwa mkubwa akawa mshenzi, maana mshenzi ni baradhuli, mshenzi ni mtu asiyefaa, mshenzi ni mtu asiyejua. Haya, we mtoto wako mdogo hajaanza hata darasa la kwanza, ushamuita mshenzi. Anaposhindwa darasani utamlaumu nani? Na wewe ndio ulisema yeye ndio baradhuli, umesema yeye ndio mshenzi, umesema yeye hana maana. Kwa hiyo wakati ambapo maisha ya watoto wako yamekuwa hayawezekaniki, wewe mkaribishe Yesu kwa watoto wako, mkaribishe Yesu kwa maisha ya watoto wako. Na wewe kwanza uwe umeshamjua huyo Mungu, ndipo watoto wako uweze kuwakaribisha. Ukimkaribisha Yesu kwa watoto wako, hawatakuwa mabaradhuli kama unavyowaita, hawatakuwa washenzi kama unavyowatabiria, hawatakuwa wabaya kama unavyowaona mpaka ndio ukastamp ukaweka ukagonga muhuri kwamba nyinyi ni washenzi. Hawatakuwa wabaya kwa sababu Yesu ni ufufuo wa kila kilichokufa. Kwa hiyo tabia njema iliyokuwa ndani ya watoto wako imepotea. Yesu Kristo anapoingia pale kwa watoto wako anafufua ile tabia njema. Ndio maana watu wanabadilika. Aliingia kwa Mariamu, Mariamu akabadilika. Kila kitu kibaya kikaondoka ndani yake, na kwako pia anaweza kufanya hivi. Maana amekiri na amejithibitisha hapa kwamba mimi ndio huo ufufuo. Anasema na Mariamu anamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa, atakuwa anaishi. Maana yake ni kitu gani? Hata kama katika ulimwengu wa damu na nyama watu watakutazamia mabaya, watu watakutabiria mabaya, watu watakuwazia vibaya, watu watakutendea vibaya. Kuna watu wanaendaga mpaka kwa waganga kuroga biashara za watu wengine. Wengine wanakuua na kabisa na kuua. Tuliona ushuhuda mwingine, kaka mmoja alikuwa anauza chips mpaka milioni 2 kwa siku. Mchungaji wake ndo alikuwa anatoa ushuhuda. Wakamuua kwa sababu wameonea wivu ile. Hata kama ni watu wanakimbilia vitu vyako kutaka kukumaliza kwa ajili ya vitu vyako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara zako. Inawezekana mko kazini, watu wanakuroga ili uweze kuondoka kwenye nafasi hiyo, ili wanaitaka hiyo nafasi ama wanataka mtu wao aje aingie katika hiyo nafasi. Mimi nataka kusema hivi kwako, Yesu ndio ufufuo na uzima. Yesu anapoingia katika shughuli zako zozote, anapoingia katika maisha yako in whole, maisha yako kwa ujumla, anafufua. Huenda na kuanza kufufua vilivyokufa. Kama ni talanta zilizokufa zinafufuliwa, kama kimekufa kinafufuliwa. Alafu baada ya kukifufua, maana hafufui akaacha hapo, maana akifufua akaacha hapo, akaacha hivyo hivyo, adui atakuja tena ataua. Lakini yeye principle yake ni moja, yeye ni Bwana wa ufufuo, alafu tena ni Bwana wa uzima, kwamba anafufua na akisha uzima anapuliza, akisha vifufua anapuliza pumzi ya uhai na kuweka uzima ndani yako, anaweka uzima ndani ya mali yako, anaweka uzima ndani ya kazi yako. Kwa hiyo kazi yako inakuwa hai, watoto wako wanakuwa hai, biashara yako inakuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu uzima unakuwa umeingia ndani. Hasa historia ya kufa, historia ya vifo inakuwa haipo tena. Kwa hiyo wale wanaozungumzia, wanaopanga, wanaotenda, wanaofanya kwamba mambo yako yaharibike, kazi zako zikufe, sawa, watakuwa wanapanga hivyo na watatembea kwa jina hilo, watafanya kwa jina hilo kwa kuua, lakini haitakufa. Kwa nini? Pumzi ya uhai inakuwa imepuliziwa ndani yako, ndani ya uzima wako, ndani ya vitu vyako, na ndipo mtu unakuwa mzima. Na unapokuwa mzima, shetani hana nafasi tena pale. Sasa hiki ndicho ambacho Yesu Kristo alikuwa anamwambia Martha kwamba mimi ndio huo ufufuo na uzima. Maanake nini? Maanake mtu atakapo niruhusu mimi nikaingia katika maisha yake atakuwa mzima. Anasema naye kila aishie na kuniamini milele. Maanake ni nini? Ukimwamini Yesu ukamfanya kawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ijapokuwa katika ulimwengu wa damu na nyama utaonekana umekufa, lakini utakuwa unaishi milele na Bwana. Kwa sababu kutokumpokea Yesu katika maisha yako ukamfanya awe Bwana katika maisha yako, ukifa bila kufanya hivyo ndio unakufa milele. Yaani hapo ndo tunazungumzia kifo na umauti. Umauti uko hapo kwenye kupotea milele, maana kule unaenda kwenye kuteseka kwenye moto wa milele. Na mimi singetamani ukafikia hapo mahali. Ninaomba uweze kuonja uzima wa milele, lakini ili uweze kufikia pale, kubali kumwamini Kristo Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mimi naomba na wewe siku ya leo, ili umwamini Yesu Katika maisha yako, afufue vilivyokufa ndani yako, maisha yako na kila kitu chako. Basi utafuata sala hii nitakayoomba pamoja nawe, kila nitakapotamka na wewe utamke, ili tuweze kuhitimisha hili uweze kumpokea Yesu. Na baada ya sala hii utakuwa umeokoka. Kitakachofuata ni uishi maisha matakatifu ili Bwana aweze kuonekania katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, natubu dhambi zangu baada ya kujitambua kwamba nimekukosea. Naomba ukanisamehe, ukanihesabie haki mbele zako Bwana. Ukafute jina langu katika kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekubali leo kuwa pamoja nawe, ukanikubali na kunifanya kuwa mwana, nikaishi katika kukupendeza wewe katika maisha yangu yote, ili nipate kuurithi uzima wa milele. Amen. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, asante kwa uaminifu wako. Tazama nafsi hii iliyokujia siku ya leo, naomba Bwana ukampe Roho wako Mtakatifu ili akapate kupata uzima ndani yake na kuishi maisha mema ambayo Bwana yatakutukuza wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.